Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Injili ya Amani TV. Leo tutakwenda kuwa na tafakari inayosema kushindwa si mwisho. Failure is not a final. Je, umewahi kuumizwa na kushindwa? Je, umewahi umia kwa aibu ya makosa ambayo umejisababishia mwenyewe? Je, umepata vidonda na makovu makubwa kiasi gani kwa sababu ya kushindwa kwako? Je, umepoteza matumaini katika keria yako, katika elimu yako, katika afya yako au katika biashara yako na jambo lingine lolote ambalo lilikufanya wewe ukashindwa? Usikate tamaa. Kushindwa si mwisho. Kushindwa si mwisho. Unaweza ukainuka tena na ukarudi nyuma na ukaanza upya. You can bounce back and start again and again. Unaweza ukajibu kwa unyenyekevu kabisa ikiwa utatambua ni wapi ulipokosea na ukatubu, basi Mungu yupo tayari kukurejesha katika hali yako ya mwanzo. Baada ya kushindwa na kufedheheshwa sana, neema ya Mungu ilibadili maisha ya Mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alipitia uzoefu huu wa kushindwa kutoka katika hali ya kuwa mfalme mpaka kuwa mtu ambaye alikuwa anaishi maisha kama mnyama. Katika kitabu cha Danieli 4 aya 34 na 36, maandiko matakatifu yameandika, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, na ufahamu wangu ukanirudia, na akili zangu zikanirudia, heshima na utukufu wangu vilinirudia, washauri wangu na wakuu wangu wakanirudia, nikarejeshwa katika ufalme wangu, na utukufu mkubwa ukaongezwa kwangu. Usivunjike moyo. Nebukadneza baada ya kupoteza ufalme wake, baada ya kupoteza heshima yake, baada ya kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu akamrejeshea kila kitu alichokuwa nacho. Lakini si tu kumrejeshea, bali anasema alirejesha maradufu zaidi ya pale ambapo alikuwa navyo mwanzo. Hii ni kwa sababu gani? Alitambua anahitaji kuwa mnyenyekevu ili aweze kurejeshwa. Usivunjike moyo na maumivu ambayo umepitia. Usivunjike moyo na hasara ambazo umezipitia. Usivunjike moyo na aibu, udaku, masengenyo au vile ambavyo watu wanaokuzunguka wanakusema. Usivunjike moyo kwa sababu wanakuona ni mtu ambaye si chochote katika wakati huu. Mungu anasema dhihaka unazozipata, matendo mengine mabaya yanayofuatia na kufeli kwako, anaweza akarejesha, akabadilisha kufeli kwako kukawa ni heshima, ukawa ni ufalme, ikawa ni hali ya kuinuliwa kuliko vile ambavyo ulikuwa unategemea. Nikutie moyo katika wakati huu, inua macho yako juu, lift your eyes on heaven and bounce back. Na huu ndio wakati wa wewe kurejeshwa. Don't stay in sadness. Mungu anarejesha furaha yako kupitia ahadi yake kama alivyorejesha kwa Nebukadneza. Usikate tamaa. It is not over, haijaishia hapo. Kuna nafasi nyingine kwa ajili ya urejeshwaji wako. Haijalishi ni kwa kiwango gani kufeli kwako kumekufanya uwe mtupu. Haijalishi unaonekana hauna kitu chochote. Mungu anaweza akajaza kikombe chako sasa na kikafurika, na wote ambao walikuwa wanakuangalia wakaja kuchota kutoka kwako, kwa sababu baraka ya Mungu inapokujilia katika maisha yako inamwagika na kuwamwagikia wengine ambao watakuwa karibu na wewe. Neema ya Mungu inaweza kujaza kikombe chako tena mpaka kikafurika. Alifanya hivyo kwa Nebukadneza, anafanya hivyo kwangu mimi leo, anaweza akafanya hivyo katika maisha yako wewe ikiwa utaendelea kumwamini. Mungu akubariki pale unapojiandaa kurejeshwa na kuwa mnyenyekevu katika maisha haya sasa. Baraka za Bwana ziambatane nawe. Amina.